Siku zote huwa tunaambiwa yule anayekuambia ukweli ndo anayekupenda, lakini yule anayekuambia uongo kwa lengo la kukunafikia ama wenyewe anakuambia na kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa, mara nyingi huwa si watu wazuri. Sasa je, utamtambuaje huyu anayekuambia ukweli na anayekuambia uongo? Maana kuna wengine wanajivika sura ya kukuambia ukweli, kumbe huo ndo uongo. Kwa hiyo inahitaji mwenyewe akili binafsi ziweze kutumika. Na kama ndivyo, mbona Zuchu amekuwa akiambiwa mara nyingi sana, lakini bado akili yake imegoma kuamini ama kuelewa juu ya vitu ambavyo amekuwa akihaswa? Maana mashabiki kusema kweli ni watu ambao huwa wanapenda sana kuwaambia watu ukweli. Utajua wewe kama utazika ama utasafirisha. Sometimes huwa wanachana kabisa na unajua kabisa kweli hapa huyu mtu ameongea point, lakini inakuwa ni ngumu sana yule mtu aliyeambiwa kutekeleza hiko kitu. Sasa limekuja tena kwa bibie Zuhura, Zuhura Zuchu, namzungumzia huyu bibie Zuhura Othmani ambaye ni mke mtarajiwa wa Zuchu. Tunaelewa kwamba siku za hivi karibuni Diamond Platnumz alitoa tangazo bana, akimaanisha kabisa na akiwa serious kwamba huu mwaka ni muda sahihi umefika kwa yeye kuongeza mtoto mwingine wa nne. Unaelewa? Yani kuongeza mtoto mwingine. Sasa waja wakawa wanauliza kwamba je, utazaa na nani ikiwa kwa sasa tunajua upo kwenye mahusiano na Zuchu? Huku Zuchu akiendelea kupigiwa makelele na kuambia kwamba mama, ukizaa tu umeumia. Sasa leo hii pia kuna jambo ambalo limetokea kupitia kwenye peji ya Instagram yake bibie Zuchu. Baada ya watu kusherehekea ndoa, matokeo yake wamekuja tena kumwambia Zuchu vile vile ambavyo wamekuwa wakimuasa, wakiamini kwamba usifurahie tu kwamba unaingia kwenye ndoa, lakini yani jaribu kufikiria pia kwamba hiyo ndoa wangapi wameweza kuolewa na wameachwa, na ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinasababisha wao waachwe. Lakini siku zote huwa nimekuwa nikisema kwamba hebu usiweke ile past, kwa maana kwamba yani kuna vitu ambavyo ni sawa unapaswa kujifunza, lakini kuna namna fulani ambayo unaweza ukasikiliza maneno ya watu alafu ukaondoka sehemu ambayo kumbe hiyo ndio sahihi. Haijalishi huyo mtu uliyekuwa naye ameshapita na wangapi, ameshafanya maasi na wangapi, ama ameshawadanganya wangapi, lakini pengine huko kote yani ilikuwa ni lazima apite ili mradi kutengenezwa vizuri, kwa sababu hata wewe pia una yako bana, una madhaifu yako mengi, unaelewa. Na pengine kwa hapo ulipofikia, yani kuna namna fulani hivi, kuna vitu vingi sana ambavyo ulikuwa umevifanya, umeona, kupitia mahusiano mengine, lakini kwa kuwa wakati sahihi haukuwa ukifika, na hayo yote huwa ni mapito tu kwa njia ya kuendelea kututengeneza na nini. Hakuna safari ambayo sio kuwa na misukosuko, na hakuna mtu ambaye anaingiaga kwenye mahusiano eti kwa kuwaza kwamba huyu niko naye just for tempo, japokuwa wapo, lakini wengi sana, wanawake wengi sana wanapoanza mahusiano na mtu huwa wanafikiria ndoa moja kwa moja, na ndio maana kilikuwa kinawakost wanawake wa Diamond Platnumz kuona kwamba Diamond Platnumz ndo mbaya, kwa sababu wao waliingia bana, yani wazima wazima, wakijua kwamba huyu mtu yani tutatoboa, alafu kumbe Diamond bado alikuwa katika safari ya kupita, ama pengine hata wao pasi na kujua pengine pale hapakuwa sehemu yao sahihi. Sasa kwa Zuchu, watu kwa kuwa wameshaona kabisa kwamba yani dalili ya mvua siku zote ni mawingu, wameshaona kabisa yani mwaka utoboi Zuchu na Diamond Platnumz wanakuja kufunga ndoa, wameanza tena kwenda kwenye peji ya Zuchu na kuanza kumuasa. Na hii si kwamba kwenda tu, na yote ni kwa sababu ya posti ambayo tayari nimeshaielezea kwa habari ya ndoa, picha ambazo zimezua taharuki, picha ambazo zimezua mitazamo tofauti tofauti kwa watu, yani kutaka kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinamaanishwa, huku ndugu wakitilia mkazo kwamba hiyo ni ndoa. Kama Disantros akasema kwamba bora ikawa heri bana tupate pa kufuturia, lakini kule mzee Anko Shamte akasema kwamba ikawe heri jamani, mtoke huko mje huku tulipo, kwa maana kwamba ndoa bado, ila ndo kitu ambacho kipo kwa sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Pengine mpaka mwezi wa 6 tayari hawa watu watakuwa tayari ndoani. Sasa huyu kuna mmoja hapa amekuja kucomment akimwambia Zuchu hivi, jamani jamani, mambo hayo. Zuchu ni yeye bana, kama ataamua kusikiliza ama kuignore, lakini huyu hapa akamwambia ukizaa ndo imetoka hiyo, wejikute Shakira tu, alafu akacheka. Ni kitu ambacho unaweza kuona kama amekiandika kwa masihara ama kwa utani, lakini kuna maana halisi ndani yake. Yaani anamwambia kwamba ukizaa basi hiyo ndo imetoka, haijalishi umeolewa, haijalishi hujaolewa, lakini kitendo tu cha kuzaa basi wewe basi, kwa sababu kuna watu ambao tayari wameingia kwenye ndoa, wameolewa, wamekata miaka 4, 3, wengine miezi 6, wengine wiki 2, lakini kuna namna fulani ama kuna wengine wamekaa hata mwaka.
Unaelewa, ama wengine walikuwa wameolewa wakiwa na pregnant. Kwa hiyo walivyofikia tu ile hatua ya kuzaa, hata kama hiyo ndoa ina miezi 6, wale watu wakaachwa. Kwa hiyo watu yani kupitia scenario hizo na kupitia past Diamond Platnumz, watu wamekuwa wakimwasa Zuchu. Sasa huyu aliyesema hivi bana ameanza kushambuliwa kwa limbi la comment humo, yani wimbi la comment ama kwa replies nyingi sana zimeshuka hapo chini kuliko hizi comment nyingine walizo comment watu, kwa sababu amezungumza, yani amepita mule mule. Ukizingatia Diamond naye amesema mwaka huu ni mwaka sahihi wa kupata mtoto. Alafu ndo hivyo ndoa inakaribia. Unaweza Diamond atazana nani kama sio na Zuchu? Japo Zuchu amejua kujitahidi, hakuna mwanamke ambaye aliweza kutimiza mwaka kwenye mahusiano na Diamond bila kuwa mjamzito. Tanasha ndani ya miezi 7 tu tayari alikuwa ni mjamzito, unaona. Lakini I mean Zari katika miaka ambayo amekaa tayari akamzalia Diamond Platnumz watoto wawili. Hamisa Mobetto ndo vile, yani tukaona ilivyokuwa mpaka sasa hivi kuna mkanganyiko. Je, kwa huyu amewezaje kusurvive, amewezaje kuvuka hapo? Ndo kitu ambacho wengi wameanza kujiuliza kwamba kwa mwaka huu sidhani kama Zuchu atatoboa. Na kama ndo ataingia kwenye ndoa, unadhani atabadilishaje fikra za huyo Diamond Platnumz, yani kwamba mimi nataka wewe nizalie mtoto alafu wewe unafanya nini? Alafu wewe hautaki, unaelewa? Kwa kuna namna fulani Zuchu anajifikiria kweli kweli, nitawezaje kulilinda penzi langu Diamond Platnumz kama kitu ambacho ananiambia ama anakitaka mimi sikitaki. Na hao wote wengine wote pengine walikuwa wanazana Diamond Platnumz sio kwa kupenda, kama wengine walivyokuwa wanasema kwamba unaenda unajitegeshea mimba ukijua kwamba atakuwa. Pengine Diamond ambaye alikuwa anataka mtoto, sababu kama hivi amesema tu kwamba ni mwaka wa kupata mtoto mwingine. Kwa hao wengine Misi alikuwa anataka, yani anatamani, hakuna mtoto wa bahati mbaya. Ni Diamond alidhamiria kwamba mimi nataka kuzaa na wewe mwanamke na ni lazima nizae na wewe. Sasa kwa Zuchu itakuwaje? Ndio huyo akamwambia kwamba ukizaa imetoka hiyo, hata kama unaolewa jua kwamba ukizaa tu imetoka, wejikute Shakira. Sasa kuna mwingine huku wakaendelea kucomment. Bano anasema vina muda, tunamjua kaka yetu bora wawane wanipe oda ya keki, unaona. Mwingine akasema kweli bana, akizaa ndio basi, hakuna cha ndoa wala nini, anaachwa peupe. Huku mwingine akasema kwamba mwingine alicomment akasema wewe acha ajikute yeye ni Beyonce, unaona. Mwingine akaja akasema kanatumika bila kujijua, kamshukuru mama yake kuwepo, wamemshika Mondi, unaona. Mwingine akaja, unaona, akaanza kusema kwamba kila Ramadhani, kila mwaka Ramadhani mnatudanganya ni ndoa, kwa hiyo tumeshawazoea nini. Lakini the main point ni hapa kwa huyu aliyekuja kusema kwamba yani kwamba ukimzalia tu Mondi basi ishatoka. Sasa kutokana na haya maneno ambayo Zuchu amekuwa akiasiwa ama akiambiwa mara kwa mara, je, atasikia? Na kama ndo hivyo tayari ameshaingia bana, yani yuko serious kabisa na Diamond Platnumz, anataka kuoa. Na hatuwezi kujua ni kwa nini ndugu katika hii posti wameandika sana kuhusiana na harusi. Licha ya kwamba tumeshazoea hivyo, lakini huwezi ukajua, na ndio maana nasema yani hatuwezi kujua, pengine hii picha inapigwa ndugu walikuwepo hapo na kuna jambo ambalo lilikuwa linafanyika hapo, na ndio maana tunasema tupate pa kuftari. Means kuna jambo linaweza likafanyika hata kabla ya Ramadhani ya mwaka huu, na ndio hivyo Diamond anasema mwaka huu yani ni mwaka sahihi wa kupata mtoto. Je, Zuchu akimzalia tu Diamond Platnumz ndio itakuwa basi kweli, ama hayo ni maneno tu ya waja kutokana na vile ambavyo amevizoea kuviona katika mahusiano mengine ya Diamond Platnumz yaliyopita? Ama una kipi cha kumuhasa Zuchu kupitia hili? Hebu achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati.